Sasa hiyo nitasema hapana kwa sababu
Mm.
sikuwa na sasa kwa kipindi kile ambacho mwanzoni kabisa ambapo nilikuwa na yani ile matamanio tu kwamba kumbe watu wanatunga nyimbo na mimi nini, sikuwa hata na ufahamu mkubwa kusema kuwajua jua.
Mm.
Nafikiri kama kuna mtu ambaye nilikuwa na jina ambalo kidogo lilikuwa kichwani kichwani Mgandu labda.
Mgandu.
Yaani sikuwa sasa na exposure ile kubwa ya kujua tunzi nini.
Mm.
Lakini huku mbeleni mbeleni sisemi kwamba amenivutia, yeye ndo kanivutia mimi nifanye, lakini ninafanya mara nyingi kwa kumwangalia na kujifunza kutoka kwake.
Mm.
Ni hayati John Mgandu.
Mm. Mgandu. Mm.
Ndio.
Aisee, hongera sana mwalimu.
Nashukuru.
Katika safari yako hii kuanzia kwenye kinanda mpaka hapa unapoendelea kutunga sasa hivi, ni kipi ambacho, ni changamoto ipi ambayo huji kuisahau?
Naam, naam.
Pengine ilikuvuta, itaka kukuvuta kurudisha nyuma kwamba sasa usiendelee, na wewe ukataka kukata tamaa kwamba kwa hii niache tu.
Changamoto.
Mm.
Sidhani kama kuna changamoto kubwa.
Mm.
Kuna vitu unajua vidogo vidogo na hivi ya sasa huwa vinatokea kwenye hivi vikundi vyetu. Unajua kuna zile changamoto kwenye kikundi, mmetofautiana na nani, lakini siwezi kusema kwamba kuna changamoto kubwa ambayo ilinifikirisha hata kunikatisha tamaa kwa kipindi hiki cha sasa hivi,
Mm. Ilitaka kukatisha tamaa. Mm. Wakati unafanya majiundo yale ya kimuziki kabla hujakomaa, seminarini na hapo ulipokuwa unajitazamia tazamia kabla ya kufika DIT na wakati uko pale.
kipindi cha seminarini. Hapana, sijai kupata kikwazo kikubwa cha kuni
Mm.
vingi nafikiri vilikuwa ni vya kunichochea kuendelea.
Mm.
Sidhani kama nawahi kupata kikwazo kikubwa ambacho nitasema hiki kilitaka
Mm. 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 Sasa nikurudishe nyuma kidogo, wakati unaenda seminari pale kidato cha kwanza, unajua wazazi ni sawasawa na wazazi wanakutuma kwamba mwanangu ukasome.
kiniondoe. Naam.
Sasa mapokeo yao yalikuwa ni yapi baada ya kuwashirikisha kwamba pamoja na kusoma wewe pia unajihusisha na masuala ya muziki?
Kusema ukweli, mama yangu hakuwa anafurahia.
Mm.
Sio tu kipindi kile.
Mm. Hadi sasa hivi.
Hapana. Lakini mpaka mbeleni mbeleni kabisa huko yani.
Mm. Mm. Sasa mtoto mwanangu vipi huyu?
Kwa sababu ninaelewa, unajua ni concern ya mzazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo ipo kwamba pengine sasa unajua kuna ile namna ambayo ndio maana nikasema mimi naelewa na mzazi yote anaweza ikamjia.
Mm. Kama jua pengine unaweza ukabezi huku ukaacha.
Mfano umefanya vibaya katika masomo.
Mm.
Kwa ya kawaida kitu ambacho utakifikiria, yani ambacho mzazi atakifikiria cha kwanza ni kitu gani ambacho anakifanya ambacho pengine anakipenda ambacho kinamchukulia muda mwingi.
Mm. Ni kwa sababu ya muda mwingi. Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwepo sana.
Mm.
Lakini baadaye amekuja kuelewa
Ashawahi pata mashaka na matokeo yako kwamba mbona haya matokeo ya mwanangu ni mabaya sana, pengine yametokana na hiki ambacho anakifanya.
sana.
Ndicho ambacho kilimfanya atafakari kwa kina zaidi.
Alafu na nyingine ni sasa hii tunakuja upande wa hizi kwaya.
Mm. Mm.
Unajua kuna ile fikra ambayo wazazi wengi wanakuwa nayo. Wewe kwenye kwaya pale. Kwaya, unajua sasa hizi kwaya za watu wazima sasa.
Mm.
Unajua kwaya kwa mfano hizi za vyuoni au tuseme sana sana vyuoni au mashuleni zinakuwa hazifikirishi sana kwa sababu unajua wako watu wa rika moja.
Mm. Mm.
Lakini unajua kwa kijana mdogo kuwa kwenye kikundi ambacho kina watu wengi ambao ni wazima, kuna muda unajua kuna ule uoga unakuwa unapata, huyu pengine kuna tabia fulani fulani
Mm. Mm.
atazipata
Mm.
kutoka kwa wale watu ambao wako nao. Kwa hiyo ni zile concern za kawaida ambazo zinaeleweka na sio tu kwangu mimi, yani sio tu kwa sababu pengine nifahamu muziki au nini, hata tu kwa mwanakwaya kawaida.
Mm. Mm.
Wapo wazazi ambao huwa hawaruhusu watoto wao wajiunge tu hata katika tu uimbaji wa kawaida au vikundi vyote tu ambavyo huwa vinaonekana vina mkusanyiko wa watu wa rika tofauti.
Mm. Wa watu tofauti. Mm.
Na
Kuna mafanikio yoyote ambayo yametokana na muziki, aidha mafanikio ya kimwili, kiroho, kiuchumi, Mafanikio mengine ambayo yametokana na hii muziki ambao unaofanya.
Yapo, naweza nikasema. Kikubwa ni kufahamiana na watu wengi. Kufahamiana na watu wengi. Muziki umenikutanisha na watu wengi. Hata wewe hapo usinge
Ni kwa sababu ya Usingekuita tukazungumza, yes.
hata nisikia huko, hata ungesikia ni nani. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa ambacho sasa iko kupitia tu iko ndo unaweza yakaja na mambo mengine mengi. Kwa lugha ya mtaani wanasema connection is zipo. Yeah. Lakini cha muhimu ni kwamba kufahamiana, unaweza kufahamiana na watu wengi. Kwa hiyo inasaidia. Saa nyingine kuna privileges ndogo ndogo unaweza ukazipata maeneo fulani kwa sababu tu ya kufahamiana, au kufahamika kwa sababu hiyo.
Mimi nikupongeze Mwalimu Alex, nikupongeze kwa niaba ya walimu wengine wote ambao pengine wanatazama kipindi wakati huu, unafanya utume ambao unaendelea kutusaidia au unaendelea kuwasaidia walimu wengine katika kutekeleza majukumu yao ya kiutume.
Nashukuru. Naam.
Hapa katikati tumeshuhudia kwamba kulikuwa na ubadilishaji wa misale ya waumini ambayo ndani yake kumekuwa na mabadiliko makubwa ya maneno, hususan kwenye nyimbo za mwanzo na antifona hizi, na kulikuwa na wakati mgumu sana wa kupata yale mabadiliko, lakini kwa kiasi kikubwa nimeona umeyafanyia kazi kwa haraka sana.
Oh. Yes.
Karibu kila mabadiliko ukitafuta Alex Rwelamira unakuta tayari ameshabadilika. Ni nini ambacho kilikusukuma sana kufanya hivyo?
Sasa sio kwamba nimefanya kwa sababu ya mabadiliko. Ni kwamba nilifanya kipindi ambacho tayari, kwa sababu ukisema nimefanya kwa ajili ya mabadiliko ni kama niliwahi kufanya nyuma alafu na mimi sifanyi marekebisho. Ni kwamba tu imetokea nimefanya katika kipindi hiki, pengine na kwa sababu si nipo katika kipindi hiki, pengine ningekuwepo huko miaka ya nyuma zaidi ningekuwa kwa hiyo ni kwa sababu tu nipo katika kipindi hiki.
Ambacho Umefanya kile kilichokuwepo.
Na unachokisema ni kweli, sio sikisikii tu kwako, lakini ni kwa sababu sasa kama ninafanya kipindi hiki, kama unaandika wimbo kipindi hiki, kwa nini utumie matini ya zamani wakati mapya yapo? Kwa hiyo ndio imetokea, ni kama bahati tu imetokea kwamba nipo katika kipindi ambacho kuna mabadiliko hayo na mimi ndo nayoendana nayo.
Sasa mwalimu, tukiangazia kwenye hivyo vipaji vyote vya aina mbili ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia, yani upigaji wa kinanda na utunzi.
Naam. Naam.
Tukianza kwenye upigaji wa kinanda, inawezekana kwa kipindi kile hukuwa na watu ambao wanakuvutia kwa sababu wewe mwenyewe pia hukuwa na interest ya kufanya.
Ni kweli.
Sasa baada ya kuanza kupiga kinanda na wewe na kukutana na wapiga vinanda wengine wengi ambao bado unaendelea kujifunza, unakuwa ni kama walimu kwako, kwa sababu muziki hauna mwisho. Tunaendelea kujifunza kila kunapokucha. Unafikiri ni wapiga vinanda wapi ambao kwa namna pekee huwa unapenda sana kujifunza kutoka kwao, ambao kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuimarika kutokana na kile ambacho unajifunza kutoka kwao, aidha kwa kuelekezwa au kwa kuona tu?
Sasa hapo kwa sababu wanabadilika kulingana na vipindi. Mwanzoni kabisa wakati nipo ile kidato cha kwanza, kwa kipindi kile sasa ilikuwa yule ambaye ninabahatika kumsikia, kwa sababu sikuwa na hiyo exposure kubwa, yule ambaye namsikia ndio namfuatilia. Nakumbuka organist wa kwanza mimi kumpenda na kutaka kumsikia ni Gabriel Mkude, huyu Sekuru.
Mkude, Sekuru.
Kwa sababu unajua kipindi kile alikuwa ndo anarekodi sana na ile kwaya yake ya Mtakatifu Cecilia, Teresia sijui.
Ya Arusha. Cecilia. Cecilia.
Kwa hiyo zile recording nilikuwa nazo. Unajua kipindi kile nilikuwa hizi cassette hizi nilikuwa nazo, nakumbuka nilikuwa nanunua
Zile za kuzungusha hivi au za CD?
cassette zile zile zile. Kwa sababu kipindi kile ndo zilikuwepo.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa na sisi seminarini tulikuwa na redio. Tulikuwa na redio moja tunakuwa nayo bwenini ya cassette.
Ambayo pia inatumia hizo.
Kipindi kuna zana CD zilikuwa. Basi kwa hiyo nakumbuka nilikuwa napenda sana kununua zile kanda. Yani nilikuwa nikiwa tumekuja labda likizo nikirudi nanunua. Kanda sijui ile nikizengela mbingu sijui nini. Kipindi kile wao ndo walikuwa wana trend sana. Sidhani kama kuna kwaya nyingi zilikuwa zimeamka kwa kipindi hiko. Kwa hiyo nilikuwa nanunua sana zile kanda. Na kwa sababu yeye ndo mtu alikuwa anacheza mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa navutiwa sana na wachezaji, ndo mtu nilikuwa namsikia. Kwa hiyo nilikuwa na mimi kumbuka hapo ndo na nipo katika hatua za mwanzo kujifunza. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kumfuatilia, nilikuwa napendezwa na uchezaji wake. Nakumbuka nilikuwa hata napenda sana kuiga hizi Hata zile slogan zake namna anavyocheza zile nyimbo, yani nilikuwa nakariri sana.
Slogan zake zile.
Sana, naenda kwenye kinanda. Sasa kumbuka kipindi hiko hata sina ule ufahamu mkubwa wa muziki.
Lakini wakati huo ushaanza kucheza.
Mimi naitafuta, nacheza. Kwa hiyo nikienda pale nitaitafuta tafuta mpaka niipate, nitaitafuta, nitaitafuta, nitajaribu jaribu mpaka nimeipata na mimi. Kwa mimi nakuwa na yani naweza nikacheza ule wimbo kama yeye yani. Mwanzo mpaka yani nakariri mpaka slogan ya kwanza ilikuwa hivi, ya pili hii, ya tatu hii, hivyo. Au na mimi siku tunaimba pale na mimi nataka niitumie kwenye wimbo mwingine ambao unaendana. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa anavutia sana. Kulikuwa na mwingine pale parokiani sasa Kipawa. Pale kulikuwa na maorganist wawili kipindi hicho. Kulikuwa na mwalimu huyo Kapama anayekwambia. Kulikuwa na mwalimu fulani mwingine jina yake mara mwalimu nimesahau jina la kwanza ni Mkude.
Kwa sasa hayupo.
Hayupo pale. Walikuwa ndio maorganist wakubwa wawili wa pale. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nikifika pale nikisikia wanacheza navutiwa na uchezaji wao. Kwa sababu ndio nilikuwa ndo mwanzoni. Lakini kuja sasa huku baadaye kwa sasa hivi tuseme.
Kwa sasa hivi.
Nafikiri mtu wa kwanza ambaye ananivutia na najifunza sana kwake ni Innocent Mushi.
Mushi.
Yani yule jamaa bwana. Ana vitu, unajua mimi tunatofautiana tunavyochukulia. Wengine wanaamini uchezaji wa kinanda ni kuwa na
Mbwembwe mbwembwe.
nyingi, sijui kupiga piga vitu vingi, sijui ampiga piga nini karuka ruka. Hapana. Mimi huwa napenda ile art. Sawa, hata ile nao utasema ni art, lakini art ambayo ina maarifa ya kimuziki ndani yake.
Yenye utaratibu
Yaani ni art lakini ina maarifa ya kimuziki ndani yake. Unajua kuna hizi art nyingine tu hizi ambazo mtu ni fujo fujo tu hizo tunaita. Lakini anakuwa ana ubunifu fulani ambao una maarifa mengi pia kimuziki. Yaani hata ukikaa ukitafakari, ukijaribu ku reason unaona okay, kuna kitu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ana na huwa kuna mara chache ambazo huwa tunabahatika kukutana. Basi kunakuwa na vitu. Uzuri naye ni mtu ambaye anapenda kuelekeza na kushare kwa mtu ambaye sasa yule tofauti yake ni nafikiri hata yule ni rahisi kuelewana na mtu ambaye ana mwelekeo ambao unashabiana na yeye. Yaani kuna namna yule ukiwa ni mtu ambao wa direction nyingine ya muziki hawezi ukaelewana. Kwa hiyo na yeye pia huwa ni mtu ambaye anapenda kum-encourage mtu ambaye anaona ana mwelekeo mzuri.
Ana mwelekeo wake.
Kwa hiyo ni huyo. Kuna wengine ambao pia katika unajua kuna aina mbili za kujifunza. Kuna kujifunza kwa nadharia na kwa vitendo.
Na vitendo.
Kuna wengine ambao wana theory kubwa, ufahamu mkubwa, ambaye anaweza akwambie tu, sio lazima akuonyeshe. Anakwambia tu iko sikiliza, ukifanya hivi kinakuwa hivi. Kwa kukwambia tu, inawezekana hata yeye asiwe na uwezo mkubwa wa kukionyesha, lakini kwa sababu ana maarifa anakwambia.
Kukifanya. Na kinakusaidia.
Kinanisaidia. Kwa hiyo ndo namna ambayo inanisaidia na mimi pia kuendelea siku baada ya siku. Ndio.
Au ni kwa upande wa maorganist. Bila shaka umewamaliza. Kwa uchache wao, unajua wapo wengi, ila kwa uchache wao.
Wapo wengi. Afu kweli bwana, wapo wengi.
Eh.
Sije
Usije kuchonganisha pole.
Na maswali bwana wewe ya uchonganishi sana. Wapo wengi, wapo wengi.
Angalau kwa uwakilishi.
Kwa wawakilishi.
Sawa. Kwa hiyo upande wa watunzi,
Hapo sasa inakuwa kwa maana ipi?
yani watunzi ambao katika safari yako hii ya kimuziki umeendelea kujifunza kuchota maarifa kutoka kwao. Pengine wanaweza kuwa ni wale ambao wametangulia mbele ya haki, ila kwa sababu muziki wao unaishi, ukichungulia hivyo unaona hii kitu hiki kizuri sana. Au wale ambao bado wapo ambao unakutana nao wanakuelekeza kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Yanapo. Hapo hata hatuhitaji nani.
D2.
Tufanye hivi tu. Sisi tunafanya uwakilishi.
Kwa uwakilishi. Hicho ndio cha msingi cha kuzingatia.
Uwakilishi ni John Mgando.
Hiyo ni Mgando.
Yani watu wenyewe wananifahamu, wanajua, yani wanajua kabisa, yani uniambie kitu kuhusu yule mzee. Alafu cha kushangaza sasa, sikuwahi hata kumuona.
Ah, kwa macho hivi.
Sikuwahi kumuona. Mimi Kwa sababu alifariki muda ambao niko seminarini.
Wakati ushaanza seminari.
Nilikuwa kidato cha ngapi sijui mwaka alifariki. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshaanza. Nilikuwa nafikiri kidato cha tatu kama sikosei. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshaanza kucheza walau na nafikiri hata ufahamu wa kujua hata watunzi wawili watatu.
Mambo ya kimuziki.
Nafikiri inawezekana hata jina lake pia nilikuwa nimeshalijua. Lakini ile kumuona kufanya nini, pengine ningekuwepo huku kama ningekuwa nimeshamfahamu, pengine ningeweza hata kushiriki mazishi yake. Kwa hiyo na hata yenyewe sasa kuja kujua kwamba alifariki sijui mwaka gani, nimekuja kujua baadaye kabisa. Kwa kipindi kile nilikuwa bado sina yani hapana.
Baadaye. Au ulikuwa hujui hata upo chuo hata nani kule shule kwamba kuna msiba kule?
Hapana. Yaani bado nilikuwa sijafikia hiyo level hiyo.
Ise.
Afu kumbuka nilikuwa tu ni pale tu seminari, nikirudi huku interest ya muziki bado sina.
Naam.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli kuna vitu vingi sana ambavyo vinanivutia kwake na ninajifunza vitu vingi sana kwake. Sio kujifunza kwamba alikaa mimi akanifundisha au kwamba kuna kitabu amekiacha ambacho ndo mimi nakisoma.
Kupitia muziki wake.
Hapana. Mimi najifunza sana kwa vitendo. Kwa vitendo kwa maana ya kuona, kwa sababu kuna kitu nitakiona, nitakienda kujua kwa nini alifanya hivi. Nikiuliza pale nakuwa na mimi nimepata maarifa mapya.
Nijifunza.
Lakini kifupi, watunzi wengi sana hasa wazee wetu wa zamani, utofauti wao na sasa hivi ni kwamba wao kwanza, wengi wao kama sio wote, walikuwa wana kipaji cha asili kabisa cha kutunga nyimbo. Sasa hivi unajua kuna muziki sasa hivi umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kumekuwa na watu wengi wanaofahamu muziki. Sasa hivi kuna watu wengi ambao tunatunga tu kwa sababu tumejifunza muziki, tunafahamu. Kwa nini na mimi nisitunge? Na mimi sinaweza. Lakini wao ilikuwa ni wanatunga kwa hisia, kwa kuvuviwa. Ndio maana unaona hata nyimbo zao zinaishi sana. Haijalishi wapo baadhi ambao walibahatika kuwa na maarifa makubwa kama Gandu, Makoe, nani ambao lakini kuna wengine hata inawezekana hawakuwa na maarifa makubwa, lakini kwa sababu walikuwa na kipaji kile kilikuwa kinawasaidia kuandika vitu ambavyo ni vizuri, vinavutia na ambavyo vinaishi mpaka leo.
Kwa Magu.
Kwa hiyo tofauti naweza nikasema Makoe, Magu, naweza nikawataja hata wasiishe, Mjoki, wote ni watunzi ambao ninawapenda.
Na sio yote.
Si wote na master kabisa. Kwa hiyo wengi wakina Elias Kalu, yani wengi tu wote. Kwa hiyo asilimia kubwa nitataja, ingawa wapo wachache pia wa kizazi hiki ambacho naona nao wanafanya vizuri.
Wa zama hizi. Kama.
Nilijua tu. Nilijua
Appreciation ni muhimu. Sio kwa ubaya tunasema ambao wako hai.
ambao wako hai. Kule nitamuongeza Mwalimu Sasita kwa sababu naye ameshatangulia, naye ni mmoja wa watu ambao na admire sana.
Yes, amefariki.
Kwa sasa hivi Wasonga, kuna mwalimu wangu mkubwa sana Michael Chile, ambaye naye ni mmoja kama nilivyokuambia, hata kwenye kinanda pia ni mtu ambaye huwa ananielekeza vitu vingi sana.
Kazi nzuri. Michael Chile.
Yeye aongee maneno mengi, atakwambia tusikiliza hapo, na inahitaji huwa akili kubwa sana pia kumuelewa kwa sababu yani anakuelekeza kwa kukuachia swali.
Vijana sana wanahitaji na D mbili.
Hapa hiki kamaliza. Kwa hiyo utaenda utatafuta.
Tafanyia kazi.
Kwa hiyo yeye pia ni huyo David Wasonga. Hao wanawacha wawakilishe.
Sawa.
Wawakilishe.
Mwalimu Alex.
Na
Wakati unaanza kutaja maorganisti ambao umekuwa ukiendelea kujifunza kutoka kwao, wa kwanza kabisa umemtaja ni Sekulu Mkude.
ndio.
Gabriel, ambaye alifanya vizuri sana wakati ule kwenye na kwa yake ile ya Cecilia Arusha.
Ndio. Sana sana. Ya Arusha.
Sasa hivi ana mara nyingi huko Kenya. Na mara nyingi au katika tungo ambazo nimeziona, I mean nyimbo ambazo amecheza ni nyimbo za kuchangamka sana.
Oh, okay.
Wanasema vijana wanasema ni sebene.
Sebene.
Sebene. Lakini kwa upande wako nimejaribu kukufuatilia kuanzia upigaji kinanda wako mpaka tungo zako. Sio zile tungo ambazo zimechangamka ambazo vijana wanaziita sebene sasa. Ni zile tungo za taratibu za tafakari. Sasa ulichojifunza kwa Mkude mbona kama hujakifanyia kazi? Na nini ambacho kimekufanya ubezi tu hapa kwenye
Sasa Mkude hakuwa wanacheza tu nyimbo za aina hiyo. Na hizo zilikuwa ni, kwa mfano albamu ambayo naikumbukaga sana, nilipenda sana ile Nikiziangalia
Nikiziangalia Mbingu.
Nyimbo ambazo hizo ambazo utasema yani ni hizo sijui sebene kabisa. Nafikiri kwenye albamu ile unaweza ukatafuta ukakosa. Kwa sababu kumbuka tu ile album na kwa kumbuka zangu za haraka haraka kuna nyimbo za Mgando sijui tatu, kuna nyimbo za nani. Kwa hiyo nimemfahamu kwa kiasi kikubwa katika hizi nyimbo za kawaida. Hata kama zilikuwepo zile labda ni mbili, lakini hizi nyingine bado alikuwa anazicheza vizuri. Lakini pia sasa kwa kipindi kile sikuwa niseme nina uwanja mpana wa kuona watu wengi ndio mtu ambaye alikuwa na na sio kama nilimfahamu kwa sababu nilimtafutaga nikama ndo ambaye ilikuwa ukinunua CD, ukinunua hii Mkude. Ukinunua CD Mkude. Nakumbuka hata Makuburi kuna albamu yao moja ya nyuma nyuma alicheza yeye, unaona.
Alicheza yeye.
Kwa hiyo ndo mtu ambaye nilikuwa yani namuona, unanunua I mean kanda kipindi kile sio CD, hizi kanda. Unanunua kanda hii, unamuona. Unanunua kanda hii, unamuona. Kwa hiyo sio kama eti nilikuwa nina option nyingi kipindi hicho. Ndo ambaye nilikuwa namuona.
Kujifunza kwa watu wengine.
Na ndio maana nimesema sasa ilikuwa inabadilika vipindi na vipindi. Kwa kipindi ambacho nimekutana na mtu mwingine, naona okay, kuna namna hii, okay, naweza nikafanya hivi. Alafu mambo ya sijui sebene kufanya nini, hizo ni nafikiri ni nadharia tu watu, lakini muziki ni
Ni ule ule.
mapendeleo yanatofautiana. Inawezekana mimi kama napendelea namna fulani. Lakini pia kwani lini nimewahi kusema sichezi hizo nyimbo?
Sijasema hujawahi kusema kwamba uchezi, ila tunaangalia mara nyingi ukitaka kufuatilia zaidi, ukiangalia tungo zako zile, tungo ambazo umetunga, na nyimbo ambazo unapendelea kuzicheza pengine hata tunavyokuonaga kwenye haya maadhimisho ya majimbo haya, ukiwa na uko kata ndogo nasema hii ya jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Aha. Hapo sawa, hapo. Okay.
Mara nyingi wanasema kinanda tulivu. Yaani kile titi sio titi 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 titi.
Ndo nyimbo zinazoimbwa sasa zingekuwepo pengine ungeniona.
Lakini unapendelea hizo kwa wewe binafsi, kwa sababu hapa katikati kulizuka ni kama na kamjadala fulani hivi kwamba ule sio muziki wa kanisa Katoliki, ni muziki wa mapambio na nini na nini, watu wakabishana sana, wakaanza mpaka kurushiana maneno watunzi kwa watunzi, huyu anatunga nyimbo ambazo hazina tafakari na nini.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Wewe kwako hili limekaaje?
Mimi nisiwe muongo. Sio mpenzi sana wa nyimbo hizo.
Wanasema putiti.
Majina mengi, Putiti, Sebene.
Sebene.
Sasa hivi kuna jina jipya sijui nini, wengine wanaita mpaka mapiano. Wamechukua muziki ule wameuleta.
Wanasema mapiano.
Kwa hiyo sipendelei sana. Ingawa tu wanaofanya wafanye.
Wafanye, huwezi kuwazuia, yes.
Unajua kilichotokea ni kwamba sasa muziki umekuwa huru sana sasa hivi. Nafikiri ndo madhara yaliyoambatana na muziki kuwa, niseme kuwa mpana, kwamba wapo wengi wanaofahamu. Ni jambo jema kufahamu. Yaani mimi kuhusu mtu kuwa na nia ya kujifunza au sina tatizo. Nafurahi kwa sababu pia mahitaji yamekuwa makubwa. Unajua pia kukua kwa kanisa letu mathalan mahalia la hapa kunasababisha pia na vitu vingine navyo viendelee kukua kwa kasi. Mfano, zamani tunamsikiaga hata Baba Askofu Mkuu anasema pale kwamba kipindi fulani huko nyuma parokia zilikuwa ngapi.
Right.
Sasa hivi una parokia 150 na
Tunatafuta 200 sasa.
hiyo ina maana gani? Kama kuna parokia 150 plus, maana yake pia kwaya ziko ngapi? Nyingi.
Nyingi.
Yaani hapo tuchukue tu mfano basi. Kila parokia ina kwaya moja. Ziko nyingi. Pia kuna vinanda vingapi hapo?
Vingi.
Vingi. Kwa hiyo hata demand ya watu ambao wana uwezo wa kucheza ni kubwa.
Ni kubwa.
Kipindi ambacho pengine parokia zilikuwa labda 30, inawezekana kulikuwa tuna wanamuziki labda 30 tu au 40 ambao wanajitosheleza. Kila siku parokia inazaliwa. Parokia ili izaliwe si lazima kuwe na kwaya, kuwe na nini.
Sure.
Kwa hiyo demand imekuwa kubwa. Pengine ndio maana sasa imekuwa inalazimisha watu wengi wawe wanajitahidi kukimbizana na hayo mahitaji. Sasa sijui ilitokea bahati mbaya gani, ikatokea tu baadhi yetu wakaangukia huko, na kwa sababu ambazo nafikiri kubwa kubwa ni Sijui niseme ni kibiashara au ni sisi pengine wapokeaji, kwa maana sisi tunaosikiliza kuonyesha kwamba tunashabikia na tunapenda, basi hiyo namna pia imepata nguvu. Lakini mimi huwa naamini sio utaratibu wetu, lakini ni sawa.
Lakini sijui imekaaje, kwa sababu kuna nyimbo ambazo kwaya fulani ikirekodi inaonekana kama ni sebene, lakini kwaya nyingine ikirekodi inaonekana kama ni wimbo wa tafakari. Sasa sijajua kurekodi kutumika kwa hizi nyimbo kunatokana na miendo ambayo mtunzi ameandika au tafakari ambayo wanaoimba wanataka waifanye. Nikitolea mfano wimbo wa Bernard Mukasa, Mwanzi Uliopondeka, kitu kama hicho. Utambi mchafu wa moshi mzito.
Huo.
Nakumbuka ule kwa mara ya kwanza kabisa mimi nimeusikia ulirekodiwa na Kwaya Mtakatifu Cecilia Mavurunza. Kama umeshaiona.
Oh, Mavurunza.
Waliukimbiza sana. Utambi atanitupa Bwana Yesu milele yote atanipigania. Lakini akaja kurudia mwenyewe Bernard Mukasa katika hali ya tafakari taratibu taratibu, na kuonekana ndio umebeba ujumbe mzito kabisa kulinganisha na vile ambavyo walirekodi wale.
Huwa ni tafsiri ya muziki, tafsiri. Yani unajua muziki upo tu, shida ni sisi tunao tafsiri.
Tuna utafsiri vipi?
Mimi unajua sijawahi hata kuamini. Mimi kwa mfano hata neno sebene yenyewe mpaka leo sijai mimi naulizaga tatu sebene ni nini?
Sebene ni nini? Ni kitu gani?
Sielewi. Sielewi. Mbaya zaidi sasa kuna ile kukariri ambapo kuko sasa hivi. Kuangalia time signature. Kuna hii ya 6/16.
Hiyo ndio putiti yenyewe wanaita vijana.
Ukiona ngapi? 6/16 sebene. Sio kweli. Kwani ule mwendo umewekwa lini? Muziki una miaka mingapi? Ule mwendo upo tangu miaka mingapi huko nyuma? Uko watu huko miaka na miaka. Upo muda mrefu.
Kwa nini leo ndio onekane kwamba ni sebene? Kwa sababu ule ni mwendo.
Na pia tukienda mbali zaidi, unakuta hata huo wimbo ambao unasemwa ni sebene, ukiuangalia kabisa kitaalamu unakuta hata hiyo 6/16 sio mwendo wake. Ni kama kukariri, yani kuna upotoshaji, sijui niseme, umetokea ambao unaaminisha tu kwamba hiki kiko, lakini mimi sija kuamini. Kwa hiyo huwa ni tafsiri ya muziki. Unajua kuna ile miendo fulani mfano 3 4. Inawezekana nitapotafsiri mimi ni tofauti kabisa na mtu mwingine, au hizo tempo wanazosema ni tofauti, na ni kwa sababu tu pengine, na hiki pia nafikiri iwe kama ni challenge kwa sisi ambao tunaandika hii muziki. Nafikiri watu wanapata sana mwanya huo kwa sababu miziki yetu tunaiandika kwa kutoa uhuru mkubwa sana, hatuweki maelekezo. Unajua, unaandika tu wimbo, unaweka tu alama ya wakati pale, umemaliza. Lakini hatutoi zile direction. Kuna direction zile za muziki, mwendo, hali, kasi yake, tempo.
Ndio.
Vikiwepo vile nafikiri vitafanya kila mtu anayegusa ule wimbo tayari hao ameshaelekezwa kwamba hapa nenda hivi. Lakini sasa wimbo ukiwa upo huru, mtu atatafsiri kwa namna anayojua yeye.
Ni kweli.
Nafikiri pengine yeye tungekuwa tunafanya hivyo sisi ambao tunaandika muziki ingesaidia. Lakini tu ukiacha huru mtu atafanya anavyotaka.
Atafanya anavyotaka yeye. Ni kweli. Zipo nyingi, kwa mfano navumilia tu. Kuna kwaya moja imekimbiza, kuna nyingine kanavumilia tu.
Sasa hapo wewe acha tu na tempo hivi. Kuna wengine tu kutafsiri mwendo, wanatafsiri tofauti.
Tofauti.
Lakini pengine kwa sababu kuna miendo mingine huwa inaweza ikatofautiana kulingana na tempo yake. Mfano mwendo wa 3/4 una namna nyingi tofauti. Kwa hiyo maelekezo utaweka ndio atafanya mtu aone, okay, kumbe huu unaimba hivi. Kama ni unakimbia, itajua okay. Kama ni taratibu hiyo. Kwa hiyo nafikiri pengine kutokuwa na hayo maelekezo katika miziki mingi sasa hivi, na pengine sijui sio watu wote kuwa na uelewa huo, kunafanya sasa kuona watu wao wanaweza wakaitafsiri miziki tofauti. Mimi ndio kikubwa nachokiamini, lakini kusema kwamba kuna hii
Wanavyojua wao.
Sijawahi kuamini sana.
Wewe ni Mwalimu Alex Rwelamira, lakini watu wanakuita John Mgandu.
Ndio.
Hii imekujaje? Wanakuita Mgandu.
Mbona sistahili hata ku
Sasa mara nyingi tulikuwa tukikutana kwenye matukio makubwa makubwa haya. Nasikia mtoto Mgandu. Ah, Mgandu ndo nani? Ah, si yule pale jamaa. Hata sijajua hiyo ilitokana na nini.
Mapenzi yangu mimi kwa
Kwa Mgandu ambao unaonyesha wazi mpaka watu wanafahamu.
wazi sana. Kwa sababu hiyo siwezi kumbuka ilianzia wapi, lakini nafikiri ilikuwa sana kipindi ambacho nacheza cheza hizi nyimbo. Nakumbuka tulikuwa nafanya hata na kuna kipindi kile cha Tanzania Organist Society tulikuwa nafanya.
Organist Society.
Sasa nyimbo nyingi zilizokuwa nacheza ni za Mgandu. Sio tu pale, yani hata nikiwa maeneo mengine mtu akinikuta, yani hivyo, hata kwenye misa labda kuna sehemu fulani, yani nikijisikia kucheza wimbo wote ni za Mgandu.
Nacheza.
Lakini pia kwa sababu ndo mtu ananivutia hata katika utunzi, kwa hiyo mara nyingi huwa ninakuwa ninaangukia sana kwenye kuchagua nyimbo zake.
Utunzi.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio imepelekea mpaka kufikia hapa, kwa sababu ya mapenzi ambayo niko nayo kwake yeye, ambayo yako wazi kabisa. Yaani huwa sifichi. Yani wanafahamu.
Na watu wamefahamu, ndio maana akaamua sasa basi uwe.
Unajua saa ingine hata kwenye magrupu huko, ni kitu yako nimefanya, Mgandu, huyo, yani unajua zile. Kwa hiyo hivyo. Unajua nina mapenzi sana kwa yule mzee. Napenda sana alichokuwa anakifanya. Yani sio tu of course alikuwa na elimu kubwa pia ya muziki.
Ya elimu dunia na muziki pia.
Amefanya mpaka masters ya muziki. Lakini pia alikuwa ana kipaji, kuna kitu anaita teolojia kwenye uandishi, mantiki, yani hivyo vitu ni mjumuisho wa vitu vingi sana.
General alikuwa anafanya vizuri na kazi zake bado zinaishi.
Napenda sana. Alafu kwa bahati nzuri sasa hata tarehe yetu ya kuzaliwa ni moja.
Ni moja. Ah, tayari ulizaliwa Mgandu na wewe.
Wote tumezaliwa tarehe 8 Oktoba.
Aisee, hongera sana.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo vinanifanya
Hongera sana. Vinashabihiana shabihiana ambavyo vimekufanya
nimpende sana. Hata uchezaji wake pia. Alikuwa na uchezaji fulani mzuri pia wa kinanda.
wa kinanda wa utaratibu.
Sasa yeye nilichokuwa nakipenda zaidi ni ile tulikuwa tunakiongea, hiki tunavyoita hivi ubunifu, yani art anayoiweka ni ile ambayo yani ina maarifa makubwa ya kimuziki. Yani kuna nyimbo unaweza ukasikiliza wimbo labda amecheza tu kawaida, lakini beti ukisikiliza yani unaona kuna vitu anapiga, unasema okay, hiki pia hiki akijafanya tu hivi, kimefanywa kwa maarifa. Kwa hiyo nina mkubali sana. Kwa hiyo sio ajabu kusikia watu wana na mimi sasa
Kuitwa Mgandu. Naona furahi. Why not?
una maana angekuwa ni mtu wa ajabu ndio ningekuwa nasema hata kwa kama anaonekana, na kwa sababu na ningekuwa labda pengine simkubali hapo ningekuwa na kata, kwa sababu namkubali basi ni vema na haki.
Ah, mimi siwezi kuwa huo. Aisee, hongera sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Kuna kile ambacho kimejengeka sana masikioni na mioyoni na akilini mwa watu kwamba walimu wamekuwa ni watu ambao, walimu wa kwaya ni majobless. Yaani wao ni shughuli zao ni shughuli za kwaya tu. Yaani kwamba wao na kwaya, wao na kwaya, pengine hawana kazi maalum na nini na nini na nini na nini. Hii ina ukweli wowote katika safari yako ya maisha ya muziki ambayo unapita huko kwenye makwaya mbalimbali na kuzunguka, kwamba walimu wamekuwa ni tegemezi, walimu wengi, asilimia kubwa?
Sasa unajua mimi huwa sio tu katika swala hilo. Yaani kuna mambo mengi, sio tu hilo la, kuna hata masuala ya uhuni, sijui nini.
Tulikuwa tunakuja huko.
Yaani mimi nachokiamini ni mtu, unajua mwalimu kabla hajawa mwalimu ni mtu, ni binadamu. Yaani kwa mfano kama ni tabia au nini, ile ni yake binafsi kabla hajaja.
Kwenye kwaya.
Ingawa sasa of course kuna mazingira ambayo yanaweza yakawa na kupelekea huko kwa sababu ya kuwa kwenye kwa, lakini huwa sipendi kumhukumu mtu kwa kupitia kile alichojaliwa. Lakini pia ukisema kwamba kuna walimu wengi ambao wapo, umesema jobless. Sasa kama ipo jobless, Kwaya ndio imesababisha?
Kwaya haijasababisha.
Si pengine asingekuwa mwalimu pia, si angekuwa hana.
Pengine.
Ndio maana sema yani sijui, labda sijaelewa, lakini
Nafikiri hiyo ina watu wanazungumza hivyo kwa sababu pengine wanahisi watu wakishajifunza mziki kabla hawajafikia mafanikio labda ya kielimu na nini, huwa wanaacha wakitegemea kwamba mziki ndio utawalipa, kiasi kwamba baadaye hawapati ile impact ambayo waliitegemea katika yale mawazo yao ya mwanzo. Kama mtu akipata fursa ya kufanya, kwa sababu ni mwalimu wa kwaya, kwa tu nijikite kwenye kwaya. Kwa hiyo wanaacha,
Sasa kwaya inakuwa inafanyaje?
sijui umenielewa vizuri.
Kwamba sasa ukishajikita kwenye kwaya alafu kwaya inakuwa ina
Ehe, yani imeonekana kuna kundi kubwa sana la walimu ambao ni hawana ajira za kudumu, ambazo pengine inadhaniwa zinasababisha na kulegea katika kujitafuta aidha kielimu au kibiashara na kadhalika, wakitegemea kwamba kwaya pengine kupitia kwaya naweza nikapata mafanikio.
Na sasa hao wanafanya hivyo, sasa inakuwa ni kitu ambacho wao wenyewe wametaka. Wapo walimu wengi ambao wana maisha mengine wanafanya. Inategemea sasa na wewe mtazamo wako. Yaani umeamua kuwa mtu aina gani. Ndio maana nikasema yani kabla ya yote kwanza wewe ni namna ya maisha ambayo umejitakia mwenyewe. Kwa sababu kwaya haiwezi kukuzuia wewe kufanya maendeleo yako. Lakini pia pengine inasababishwa na hizo kwaya ambazo pengine zinataka ziwe na watu wa aina hiyo.
Kwa kuwalipa
Kwa sababu unaposema hivyo, kama anaishi kwa kutegemea, maana yake anategemea kwaya ndio itamwezesha.
tamlipa.
Kwa hiyo kama kuna kwaya ambazo zinataka watu wa aina hiyo, basi zenyewe ndio zinasababisha. Lakini je, ingekuwaje kama hakuna kwaya yote ambayo ina mpango huo au hakuna chochote kinachopatikana huko, ingekuwaje?
Ilikuwa ni tafrani.
Maana mtu lazima angehangaika ingawa pia sioni kama ni kitu kibaya sana. Kwa sababu wanasema walimu wako jobless. Kila anachokifanya pale ni nini sasa?
Ile sio kazi, ule ni utume.
Sio kazi, ni utume. Mambo ni magumu sana.
Sawa, tuliache hiyo mwalimu.
Mambo ni magumu.
Hapo hapo kwenye masuala ya kwaya. Unajua kwaya ni chama cha kitume ambacho sio chama cha kitume tu, ni chama muhimu sana cha kitume, hususan kwenye maadhimisho haya ya maadhimisho yetu haya ya kiliturujia.
Ndio.
Lakini namna ambavyo inachukuliwa na watu ni negative sana. Yaani mtu akisikia yule mwanakwaya, aish, au anaenda kwaya au wale ni wanakwaya, yaani anahisi ni kikundi kimoja cha wahuni sana.
Wauni.
Unafikiri huu mtazamo unatokana na nini?
Kwa sababu ni kikundi. Kwa sababu
Vikundi viko vingi, kuna vikoba, kuna sijui utoto mtakatifu nini nini nini, lakini inapokuja kwenye kikundi cha kwaya, basi watu mitazamo inakuwa tofauti kabisa.
Kwa sababu ni watu wanaonekana sana.
Unafikiria ni uhuni uhuni.
Mfano, tukiongelea kwa upande wetu wa kanisa, nafikiri ni kikundi ambacho kinaonekana zaidi. Kinaonekana zaidi. Sasa unajua kuna vitu ambavyo havizuiliki. Mfano nikuulize swali moja. Uhuni unaweza kunipa mfano wa uhuni? Mfano wa uhuni mmoja hapo.
Mfano wa uhuni, yani vitu ambavyo vinasemwa ndani, ambavyo vipo ndani ya kwaya. Kwanza, sijui kama ni Kiswahili ambacho kimesharasimishwa, lakini uchumba sugu ambao yani watu wanakuwa wapo wana mke na mume wanaishi pamoja, lakini wana hiyo moja ambayo utakuja kunijibu kwamba huo mbona hata kwa waumini wa kawaida wanao.
Sina kuja.
Lakini kuna ile kumekuwa na kesi nyingi sana hapa, huyu ametembea sijui na mume wa huyu, huyu ametembea na mke wa huyu, au huyu kijana na sijui anafanya vipi na huyu na huyu na hivyo vitu kama ambavyo vinasababisha kwa kiasi kikubwa watu kuchukulia mtazamo hasi kwenye vikundi vya kwaya.
Sasa hapo ndio kile kile nilichosema kwa swali la kwanza la uliuliza kuhusu walimu. Yule mwanakwaya anapokuja pale kwenye kikundi, kumbuka yeye ana maisha, ana tabia zake ambazo amekuja nazo pale. Kwa sababu uzuri kwaya sio kitu, kwaya sio shule kwamba unaanza chekechea ukiwa na miaka kwaya mtu anajiunga tayari akiwa ni mkubwa na maisha.
Ametoka nazo chekechea.
Saa siku hizi kuna wanaweza wengine wanaingia wakiwa labda vijana vijana wadogo, lakini tayari anakuwa anaufahamu.
Fahamu.
Sasa Mfano umesema kuwa na hayo mahusiano sijui nini. Ile tabia ambayo anakuwa nayo huyo mtu husika anakuwa ameanza pale.
Sasa hapo hatujui kama alikuwa ameanza pale au alitoka nao huko alikotoka kabla ya kujiunga.
Sasa ndio maana nikasema kwaya inahukumiwa kwa sababu ni kikundi ambacho kinaonekana sana. Ndio pale ulisema kwamba nitasema watu wengine wanafanya pia, lakini sio namna nzuri ya kujitetea. Ni kikundi ambacho kinajumuisha watu ambao wametoka sehemu mbalimbali.
Tofauti.
Kumbuka kwaya sio, sijui niseme yani ambacho tunasema sisi tunachukua watu hawa tu. Tunachukua watu aina zote, mtaani wanatoka wapi. Kwa hiyo kuwepo kwa tabia tofauti tofauti si lazimishi au sisemi kwamba ni sahihi kuwa na vitendo vyovyote, yani vyovyote ambavyo haviko sawa. Ni kwa sababu tu ya hali ya kawaida ya ubinadamu ambao wanakuwa pia ni binadamu. Unajua inawezekana watu wengi wanasema hivi kwa sababu wanataka waweke kwenye kundi la watu ambao sio wa kawaida. Wale sio malaika. Kwa hiyo nao ni wadhambi pia kama tulivyo sisi watu wengine wote. Hamna mtu ambaye yuko safi mbele ya macho ya Mungu. Iko ni kimoja. Lakini pia kile ni kikundi. Mfano ukisema swala la uchumba. Sasa issue ya uchumba sugu ni nyingine. Lakini watu kuwa na mahusiano, kile ni kikundi ambacho kina watu wanaokutana mara nyingi sana. Unajua katika hali ya kawaida wanakwaya wanakutana mara nyingi sana. Yaani inawezekana mwanakwaya akawa anakutana na kukutana ni kwa maana ya kujumuika kwenye mazoezi, kwenye ibada, akawa anaonana mara nyingi na mwanakwaya mwenzake kuliko hata mtu mwingine ambaye yuko naye mtaani. Hiyo ipo kabisa. Hata mimi naweza naweza nisimuone jirani yangu wiki nzima, lakini mwanakwaya mwenzangu nitamuona.
Nikaona
Kwa hiyo hizo bond kutengenezeka sio kitu cha ajabu, kwa sababu ni watu wanaokaa pamoja.
pamoja.
Mnawezaje mkahusiana kama mwi pamoja? Unaona? Kitu ambacho sio iko sasa. Ukija swala la uchumba sugu sawa, lakini sasa kumekuwa wengine wanahukumiwa tu hata kuwa na mahusiano ambayo pengine baadaye yanakuwa chanya, kwa hiyo mtu kupata mchumba kwenye kwaya ni shida.
Yanakuwa ndo ni kitu kizuri.
Lakini ndio vitu ambavyo vyote vinapigiwa kelele. Kwa hiyo nafikiri watu wamekuwa wakihukumu sana kupitiliza uhalisia wake. Ni kweli kuna watu tofauti tofauti, kuna madhaifu ambayo yapo, lakini sio sasa ya kuyawekea kwamba hawa watu hawafai, hawa watu ukienda kule, kwa sababu kumbuka kila mtu anakuja na tabia yake. Yupo ambaye atakuja na misimamo yake, atakuwepo vizuri tu, ataishi vizuri, yani wapo wengi. Lakini sasa kama umekuja kwa hiyo umetoka huko ukiwa na tabia zako ambazo sizo njema, ukija pale tofauti hapo, kwa sababu pale unaonekana mazingira ya kanisani. Kwa hiyo ukija pengine ukiwa mtaani hakuna mtu anayejali kwa sababu hauhukumiwi mtaani. Yule anayekuja nayo pale ndio pengine inachangia kuonyesha kwamba hawa watu fulani hawana, labda pengine sio kikundi kizuri, lakini mimi sitaki kuamini hivyo. Sitaki kuamini hivyo.
Sasa kuna hapo hapo tukisimama hapo kwenye wanakwaya, tujaribu kuangalia lawama ambazo tunatupiwa sana kutoka kwa waumini. Wewe ni mwalimu na unapita kwaya mbalimbali, unafuatilia na unatazama kile kinachoendelea.
Waumini.
Wanakwaya kuna wakati wanakuwa kama ni walinzi wa zamu. Yaani mlinzi wa zamu kwamba akienda asipo, kama siku yake ya kulinda haendi lindo.
Kwa maana
Kwenye utume wa uimbaji wanakwaya ukifuatilia, kama kwaya fulani hawana zamu ya kuimba Dominika fulani au kwenye adhimisho fulani, ukiwaona wanakwaya katika 100 wakifika 10 ni maendeleo makubwa sana. Utaona wawili watatu, wakati fulani unaweza kusimuone hata mmoja. Unafikiri inasababishwa na nini?
Hiyo inasababishwa na kitu kimoja. Unajua mathalan hapa kwetu Dar es Salaam hapa kuna wanakwaya wengi ambao wanakuwa wanatoka nje ya parokia husika. Ni kitu ambacho hata mimi nimekitafakari muda mrefu sana, nikafuatilia nikaja kugundua kumbe ni kwa sababu hiyo wengi wanatoka nje ya eneo husika.
Sasa jibu kwa general, yani achana na Dar es Salaam ambako watu wengi wanatoka, hiyo kitu ipo kwenye kwaya nyingi sana.
Huko kwingine huko kwingine ukisema mikoani sija kuona. Mimi nachoamini huwa wanasali, lakini sio pale ambapo wanaonekana wakiimba. Yaani ndio kitu ambacho nimekifuata.
Kwamba wanatafuta parokia nyingine.
Yaani mfano, mimi Tuchukulie tu hapa kanisa kuu. Unajua kanisa kuu ni moja ya nafikiri ya parokia ambazo zina watu wengi ambao sio wakazi wa pale pale na wanakwaya wengi ambao sio wakazi wa pale. Sasa mimi naimba kwaya kanisa kuu, ninaishi Mbezi. Kinachonileta pale ni kwa sababu ya kwaya, mapenzi yangu ya kwaya, kwa nitakuja kwenye mazoezi. Na bahati nzuri mfano pale hamna rotation ile ya kuimba. Sasa kama kwaya yangu haina jukumu, nafikiri kilicho rahisi kwangu mimi ni kusali katika parokia yangu ya nyumbani. Nafikiri iko ndio kitu kikubwa ambacho na mimi nimeona hivyo. Yaani kusema sawa, sisemi kwamba hawapo, wapo ambao wana uzembe sasa ule binafsi. Ambao uzembe wao sasa pia ndio maana nikasema usianishwe na kwaya. Yaani kama mtu anazembea kwenda kanisani, kwaya haijamfanya azembee kwenda kanisani. Ndio sawa sawa na muumini mwingine yoyote ambaye huwa hapendi kwenda kanisani.
Kwenda kanisani.
Kwa hiyo ina maana yeye huo utaratibu alikuwa nao huko alipotoka. Yaani labda ungeniambia kuna mtu ambaye alikuwa anasali kila siku, kila Jumapili anaenda kanisani. Alipokuja kwenye kwaya akaanza kuacha kuimba Jumapili. Yaani ukiniletea huyo sasa ndio nitaelewa hiki unachokisema, lakini naamini wengi wanasali katika maeneo tofauti.
Naona umekuwa mtetezi sana leo wanakwaya.
Sio mtetezi, ninaelewa. Na nasema kwa sababu nimejaribu na mimi iko kitu nimekifikiriaga sana na mimi. Mbona haonekani? Haonekani. Au pia kuna kwaya ambazo zina misa maalum. Labda pengine kwaya inaimba misa fulani ya saa fulani. Kama hiyo siku hawana jukumu hilo, sasa anaweza kasali misa nyingine. Wengine wana misa mpaka za jioni. Sasa je, huyu anayehukumu huwa anahakikisha kote kwa yupo? Wengi tu tunaangalia pale ambapo tunamuona. Leo hajaimba, mbona angalia hayupo. Lakini mimi naamini huwa tuna sali. Ambaye asali basi ndio taratibu ambao anao kabla hata hajaja kwenye kwaya.
Sawa, hongera sana mwalimu kwa utetezi mzuri.
Nashukuru.
Sawa. Na kuna chochote ambacho hatukifahamu kuhusu Mwalimu Alex Rwelamira ambalo watu wengi wanakuona tu kama Alex, lakini kuna kitu ambacho hawakifahamu kuhusu wewe?
Mnatuandama sana bwana. No, swali gumu hilo.
Tuambie kama kipo.
Hawakifahamu. Katika upande gani?
Upande wowote ule, kimuziki au kimaisha,
Zungumza.
hakuna chochote ambacho unaweza kuwashirikisha walimu au watazamaji ambao wanatazama wakati huu cha kuwashauri walimu?
Walimu. Hapo tunaongelea sasa muziki kwa ujumla.
Muziki, yes.
Ambacho naweza nikawashauri, na sisemi kwa maana mimi sijui ni mkubwa kwa wanaoelekeza, lakini tunashauriana kwa sababu wote mimi naamini tunajifunza na tunatamani kufanya vizuri. Mimi ambacho ningewasihi ni tuupende na kuheshimu muziki wetu ambao umekuwepo tokea zamani, ambao tumeurithi kutoka huko nyuma kwa wazee wetu, mababu zetu. Hiyo tuheshimu na tuulinde. Kama ulivyosema mwanzoni, sasa hivi kuna wimbi kubwa limepita hapo katikati la aina tofauti tofauti za muziki, imekuwa hivi, yani hivyo imekuwa. Kwa hiyo tujitahidi kwa kadiri tunavyoweza tuutunze. Lakini pia sisi walimu tupende kujifunza na kujiongezea maarifa kwa faida ya watu wetu ambao tunawafundisha au tunawaongoza. Yani tujitahidi ili tupandishe standard ya muziki kiujumla. Kumekuwa na watu wengi ambao wanajifunza, wanajitahidi kujifunza muziki, kujua hiki na hiki. Sasa yani wasiridhika. Unajua sasa hivi kumekuwa na watu wengi ambao wanaridhika mapema kuona kwamba nimeshakijua hiki, nimejua hiki, inatosha. Ndio yale nilikuwa tunaongea kuhusu utunzi. Hiki najua watu wanaweza sinielewe, kuna ambao watani mind, lakini tujitahidi kwanza kujitahidi tumepata maarifa mengi kadiri iwezekanavyo ili tunapofanya kitu kiwe kwa uhakika.
Ya kutosha.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi la nyimbo nyingi tu, yani kila kukicha unakuta wimbo huyu kaandika kafanya nini kafanya nini.
Kiasi kwamba sasa tumeanza kupoteza ile standard fulani ambayo ilikuwa imewekwa na wazee wetu. Yaani sasa hivi unakuta tu mtu kirahisi tu. Yaani in short muziki umepoteza thamani. Yaani thamani yake inazidi kupungua. Kwa sababu tunafanya tu yani bila kujali. Yaani mtu anaweza tu akaamka tu kaandika tu. Yaani anafanya tu yani. Hapo sasa kwa sababu sasa hivi pia dunia imekuwa ni kubwa, utandawazi. Kwa mtu anaweza akafanya, nikaandika tu ninachojisikia kuandika, kesho nikaenda nikapata platform ya kurekodi, kikatoka kikaenda. Mimi binafsi ile huwa inanisikitisha yani hivyo ujuaji, na pia ujuaji umekuwa mwingi, yani kila mtu sasa anaamini, yani hata kusikilizana kule kumeondoka, kuheshimiana pia sisi wenyewe kwa wenyewe kumepungua, kwa sababu kila mtu anaamini anaweza, haijalishi ana uwezo hana.
Kumekuwa kudogo.
Kwa hiyo yani binafsi ni kitu ambacho kinanihuzunisha sana. Ningetamani yani wote yani tuheshimiane, tupende kujifunza, lakini pia tupunguze, kuna kitu ambacho tunacho sisi walimu, tupunguze kufanya muziki au kuongoza watu wetu kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe.
Wenyewe.
Mfano mzuri kwenye swala la utunzi, yaani usitake ufanye, pengine uandike wimbo tu ili uonekane, mimi ndo nimefanya, mimi ndo nimeandika, ili watu wangu waone, sikiliza na mimi naweza nikaandika. Sio lazima. Yaani na pia tukubaliane, yaani mimi mfano siwezi nikalazimisha kitu changu kifanyike au kitumike wakati naona kuna kingine kizuri. Yaani hakuna namna ambayo mimi eti niseme nilazimishe kuandika wimbo ambao najua kumbe kuna mwingine ambao ni mzuri tu, ambazo pengine wazee wetu wengi washaturahisishia kazi wamefanya na wengine ambao wapo sasa hivi. Yaani kwa sababu athari yake ni kwamba inadhoofisha, mara nyingine hata inadidimiza vikundi vyetu, kwa sababu pengine inashindikana kuwapa vitu vilivyo bora kwa sababu ya ubinafsi tuliokuwa nao. Yaani pengine kuna nyimbo nyingi ambazo naweza nikazifundisha nzuri kwenye kwaya yangu ikaimba vizuri, hata ikaongeza uwezo wake, kwa sababu tu nataka mimi cha kwangu kifanyike. Bahati mbaya sasa nakuta cha kwangu mimi ni cha kiwango duni. Kwa hiyo wapo wenzetu wengi ambao wanakuwa na fikra hizo, au pia kuzuia na kumzibia nafasi mwenzako tu ili wewe uonekane.
Mtu mwingine uonekane.
Kwa sababu sasa tunajua sasa hivi kanisa linakuwa, uhitaji unakuwa mwingi. Sasa wewe mwalimu fulani, kama kuna kijana ambaye anafanya vizuri au ukiwa unamzibia, unamnyima nafasi, kesho mahitaji yamekuwa makubwa ambayo huwezi. Sasa hivi unajua leo uko kwenye parokia hii kuna kigango, kesho kutwa kigango kile kimekuwa parokia. Wewe utaweza kwenda huku na huku? Utaweza? Haya, imezaliwa kwa nyingine hapa. Utaweza? Kikubwa zaidi, kesho haupo. Hawa unawaacha, utawaacha vipi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi huwa sivi, yani tuheshimiane, tupeane nafasi.
Ni kama wewe tulivyoanza kujifunza pale Visiga Seminari. Wale waliokufundisha wangejishikilia tu, maana wasingekuwa hapo ulipo.
Yani sasa bora sio kujishikilia, kwa sababu tulifundishwa, lakini nafasi ya kupata ya kupewa Jumapili kwa sababu mimi nafika kidato cha pili, ile nilivyocheza kidato cha kwanza kufika kidato cha pili cha tatu, yani nilikuwa nachomba Dominika tu nyingi. Alafu sasa kwa sababu walikuwa wanafurahia, wanaona kijana mapema hivi ameweza. Kwa hiyo hata wale mabrother wale wa form 3 form wakasema dogo yupo hapo, dogo tu acheze. Lakini wao usiongeza kusema wewe bado mdogo, subiri kwanza naye mpaka uje kufika form 4 labda ndo. Kwa hiyo sio tu, hata sasa hivi pia kuna walimu wengi ambao wakubwa ambao wanasaidia sana vijana, yani akiona kijana anakupa nafasi, anakusaidia bila kujali yeye anapata nini. Lakini wapo wengine ambao mpaka leo bado yani anataka tu, huwezi ukawa wewe kila siku. Zama pia zinabadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningewashauri wakubwa zangu. Najua kuna walimu wengi ambao ni wakubwa, wengi wao ni wakubwa, lakini tusaidiane kuwa hivi ili muziki wetu ukue.
Hongera sana mwalimu. Kabla hatujawaaga watazamaji, kuna swali moja hivi nimeona nisiliache. Unajua issue ya muziki ni karama ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Ndio.
Tunasema ni karama kwa sababu sio kila mtu mmoja anayo. Kuna mtu ukimchukua hapo ukimwambia tuimba haleluya haleluya, utacheka, utakimbia sauti inayotoka.
Ndio.
Kumbe sisi tunaoimba kuna namna Mungu ameweka kitu cha pekee ndani yetu ambacho tunapaswa kukitumia kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake.
Ndio.
Na sisi walimu pia kuna namna Mungu ameongeza talanta zaidi ambazo tunazitumia kuwafundisha wenzetu na kutunga nyimbo na nini na nini.
Ndio.
Unafikiri ili swala la kutunga wimbo alafu ukauza limekaaje kwako? Wewe unalizungumziaje?
Kuuza.
Kuuza nyimbo.
Inategemea ni kuuza kwa katika matumizi gani.
Ila kuuza ni sawa.
Taratibu. Kuuza katika mlengo gani? Kuna namna ambayo muziki unajua ni sanaa, eh? Yaani tuende mbele turudi nyuma, sawa, tupo kanisani tunafanya, lakini ni sanaa. Sanaa ambayo pia inatumika kufanya biashara. Nieleweke, sihalalishi au sitaki kuonyesha kwamba kurasimisha kitu chochote, lakini sio mbaya mtu kunufaika na muziki wake, kwa sababu ndio maana nikasema katika matumizi yapi. Kuimba Dominika, wimbo kuimba Dominika, hapo hapana. Yaani nitashangaa sana, itakuwa kitu cha ajabu kuuza wimbo kwa ajili ya watu waimbe katika ibada. Lakini kwa sasa hivi sisi hatuimbi tu kwenye ibada. Muziki huu tunautumia pia katika masuala mengine. Tunatumiaga neno kuinjilisha, eh? Sawa, kuinjilisha, lakini ambayo pia ndani yake kuna biashara. Kwa sababu ingekuwa kuinjilisha tu, ingekuwa tunajichanga kurekodi si labda milioni 1, tunajichanga tu wenyewe, tunajichanga changa tuombe basi hata msaada parokiani, tunarekodi au tunadurufu, tunagawa kwa waumini juma ngapi, Jumapili pale.
Mfanya bure.
Kila muumini anajipatia nakala yake, lakini sisi tunauza. Kwa maana yake pia ni, na sasa hivi nyingine imehamia kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi siamini kama ni kitu kibaya kwa sanaa, kwa sababu unatumia sanaa ya mtu kwa ajili ya kwako wewe. Kama pia unaenda kuifanyia biashara, sioni kama ni kitu kibaya yule mwenye ile sanaa yake naye kunufaika. Na kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo. Yaani anayefanya siwezi kusema anafanya vibaya.
Maana maandiko matakatifu yanasema mmepewa bure, toeni bure.
Sema hapo bwana, hapo pagumu sana. Kwa hiyo anayefanya sawa, anayewiwa pia kutoa bila malipo ni sawa tu. Lakini kwa upande huo, ila kwa matumizi ya ibada, yani nitashangaa sana, yani hapana, hiyo sio. Yaani kwamba uandike wimbo wa Dominika afu uuze, kwanza utamuuzia nani wakati zipo nyingi sasa hivi. Ila kwa matumizi hayo sasa, hayo ambayo yapo biashara au nini, upande mwingine tofauti na ibada, hiyo mimi anayefanya asiyefanya, mimi ninaelewa, sina tatizo.
Sawa. Mwalimu Alex, tunapoelekea mwishoni mwa kipindi chetu, wapo watu ambao pengine wanahitaji sana huduma yako. Wewe ni organist, wewe ni mtunzi, wewe ni mwalimu, labda pengine unajua kama tulivyosema muziki hauna mwisho. Tunaendelea kujifunza siku hadi siku. Hichi kidogo ambacho wewe unacho kuna mwingine anataka ajifunze kutoka kwako.
Apate, ndio.
Sasa wengine wako mbali, mimi nishawahi kukutana na mtu yuko Morogoro. Akaniambia Mwalimu Alex, hivi kwanza kufahamu, yupoje, ndio nani? Yuko wapi? Nikasema yupo, kwa siku nitamtafuta nitafanya naye kipindi. Hatimaye tumefanya. Sasa watu kama hao inawezekana wako wengi sana ambao mimi sijapata fursa kukutana nao, ila wanakutafuta sana. Labda pengine ungewasaidia mawasiliano yako ili mtu akiwa na shida, changamoto au akitaka kujifunza kutoka kwako ambayo uwezekano kukupata wewe ni mgumu, angalau aweze kukupata. Kama sio namba ya simu basi angalau mitandao ya kijamii ambayo unatumia ili ananilio aje kwa kutafute.
Siku hizi mawasiliano yamekuwa rahisi sana. Mimi huwa naamini kunifikia sio kitu kigumu. Na kama unavyosema wapo wengi sana ambao wananitafuta. Mwingine kwa nia njema tu ya kutaka
Kujifunza.
kujifunza, mwingine hata kupongeza tu unachokifanya. Wengi sana na huwa na kwa kweli nawashukuru sana. Unajua kuna muda sasa unaweza usifanikiwe pengine kumjibu kila mtu.
Message wanatuma, mwingine WhatsApp anakwambia mwalimu, sijui nimeona nimefurahia hii nini, mwingine ana comment.
Mm.
Kweli yani mniwe radhi kwa wale wote ambao pengine wasifanikiwi kuwajibu au kufanya nini, lakini nafurahi na nina heshimu sana mchango wao.
Mm.
Kwa hiyo kifupi, nina akaunti yangu ya YouTube ipo pale kwa jina langu hili Alex Rwelamira.
Mm. Mm.
Nafikiri mitandao yote ya kijamii ambayo inafahamika inapatikana kwa jina hilo hilo.
Mm. Alex Rwelamira.
Kwa hiyo kupitia pale tunaweza tukawasiliana
Mm.
tukafikiwa. Lakini pia kutoka kwa sinafahamiana na watu wengi pia.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana ukakutana na jirani yako ambaye ana mawasiliano yangu mimi.
Mm.
Kwa hiyo tunapatana katika namna hiyo hiyo.
Mm.
Ndio.
Asante Mwalimu Alex, tukushukuru kwa muda wako na tukupongeze kwa namna ambavyo umeendelea kufanya utume vizuri, ambapo watu wa Mungu wanaendelea kutafakari neno la Mungu kupitia zile tungo zako na namna ambavyo unapiga kinanda, watu wanaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana.
Tunakutakia utume mwema na mafanikio mema katika njia hiyo njema ambayo umechagua.
Asante sana.
Ungeweza kuchagua kwenda Bongo Flava kwa sababu ulikuwa na interest ya kuimba nyimbo za Kikatoliki awali wakati unaanza masomo pale Visiga, lakini ukaona Mungu mwenyewe akakuchagulia kwamba hii njia ambayo nimekuchagulia ndio unapaswa kwenda, na bila shaka imekuletea mafanikio, kukutanisha na watu wengi, connection kama ulivyosema, mpaka hapa ambapo umefika wakati huu, maisha yanaenda vizuri na unaendelea vizuri.
Naam. Naam. Ndio.
Tukushukuru na tukutakie utume mwema.
Asante sana.
Asante. Naam, mtazamaji wetu wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, huyo alikuwa ni Mwalimu Alex Rwelamira ambaye kwa kiasi kikubwa anafanya utume katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Alikuwa hapa leo kutushirikisha historia ya maisha yake, maisha ya kimuziki na majiundo yake alianzia wapi mpaka hivi sasa ambapo tupo naye hapa tunafanya mazungumzo haya. Niseme asante kwako mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Mimi ni Peter Kisoki, mwenzangu ni Juventa Mahera. Kila la heri.